Wafanyabiashara hao wamebainika mara baada ya maofisa mifugo kutembelea wafanyabiashara wa nyama waliopo sokoni hapo na kubaini baadhi yao wakiuza nyama zilizooza na zisizokuwa na mihuri.
Kulikuwa na tabia ya watu wafanyabiashara ambao ni wafanyabiashara ambao ni hawana nia njema na walaji wa nyama hapa Tanga. Wamekuwa wakichukua wanyama ambao wanachinja maporini, wengine wanyama wa wizi, lakini nyama wengine hajulikani soko yake ni wapi, wanaingiza katika soko. Mtu mmoja ambaye leo amekamatwa kwamba ameleta nyama kutoka katika eneo ambalo sio halijulikani anatoka ni wapi, haina muhuri, imekuja ndani ya mifuko safleti, haikubwa kwa usalama. Umekuta mtu anayeuza pia pale nyama imechafuka, haina muhuri wa kuonyesha imekaguliwa. Kwa hiyo ile nyama tumeikamata, tumeiondoa kwenye soko. Katika lile soko, katika bucha tumeichukua, tumepeleka katika eneo la kufanya condemnation kwamba tunazitupa zile nyama kwa sababu hazifai kuliwa. Lakini pia hatuishii hapo. Mtu ambaye anamiliki ile bucha amechukuliwa hatua ya kufungiwa bucha yake kwamba hatafanya kazi za uuzaji wa nyama kwa sababu si mwaminifu katika kuhakikisha kwamba watu walaji wanapata nyama ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo nyama zile zimechukuliwa, zitakwenda kuteketezwa, lakini pia itapigwa faini isiyopungua isiyozidi shilingi milioni 500,000 kwa kosa lile alilolitenda.
Dr. Paul hapa anatoa ushauri kwa wananchi pindi wanapobaini matukio kama haya.
Swala la kuwatambua na kuwabaini hawa wananchi, watu ambao wanafanya biashara ambayo si rasmi ni swala gumu kidogo, lakini tukipata ushirikiano wa wananchi mara tu baada ya kuwabaini kwamba kuna watu ambao wanafanya biashara hiyo, watupe hizo taarifa, hatimaye tutachukua hatua. Kama ya siku yalivyotokea, ni mwananchi mwema tu aliona jambo linatendeka akaona si sawa, akatupatia taarifa na sisi pale pale tukachukua hatua ya kwenda kuzikamata zile nyama na hatimaye kuziondoa katika soko ambalo lilikuwa linaendelea asubuhi ya leo.
John Sagaika ni ofisa afya wa jiji la Tanga ambaye amesema kwa mujibu wa kazi yao wanafanya na wakaguzi wa vyakula katika maeneo mbalimbali, hivyo nyama zote ambazo hazijapita katika machinjio zinatambulika kwa ukosefu wa mihuri.
Kuhusiana na swala la nyama ambazo hazijapita katika machinjio, kwanza taratibu za ukaguzi zote za nyama zinafanyika kwenye machinjio yetu za jiji. Kwa nyama ambayo imepitia kwenye ukaguzi wote ambao umekaguliwa katika machinjio zetu, wanakuwa wamewekewa muhuri na zinakuwa zinatambulika. Tunapokuwa tunafanya ukaguzi kwenye bucha na tukakuta nyama ambazo hazina alama, hazina muhuri wa kumaanisha kwamba zimeshafanywa ukaguzi, tutachukua hatua za kisheria za kuzikondem na kwenda kuzitupa kwa sababu zimeandaliwa katika mazingira ambayo si salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Wafanyabiashara hao walikimbia kuzungumza na kamera ya EATV kwa kuhofia kile walichokifanya kuwa ni kinyume na taratibu za sheria. Hadija Bagasha, EATV, Tanga.